Mambo vipi? Naitwa Director Sekela. Mbali na kuwa director pia ni bingwa wa mchezo wa kubashiri. Je, ukisikia kubeti au kubashiri unaelewa nini? Na je, unafahamu vipi kuhusu mchezo wa kubashiri? Huenda zaidi ya mara moja umesikia mtu fulani ameshinda kiasi fulani cha pesa, au wewe pia umewahi kushinda fedha kwenye mchezo wa kubashiri. Huenda hujui kabisa masuala ya kubeti, lakini unatamani siku moja uwe bingwa au ushinde kwenye mchezo wa kubashiri. Ondoa shaka. Leo nimekuandalia siri ambazo wengi hawazifahamu kwenye mchezo huu. Wachache wanaozifahamu wameendelea kuwa washindi kila siku. Kabla tujaendelea mbali, usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Ya kubeti wanachanganyikiwa sana. Sasa kuna aina nyingi za betting, lakini tutaangalia aina moja tu, football betting, yani kubeti mpira wa miguu, kwa sababu mpira wa miguu ndio mchezo ambao watu wengi sana wanauelewa. Sasa ili ubeti ufanye online betting ni lazima uwe na smartphone au uwe na laptop. Kuna kampuni nyingi ambazo zinaendesha mchezo huu wa kubashiri, lakini tutaangalia kampuni moja inaitwa Sportbet. Hii ndio kampuni ambayo mimi ninaipenda na ninaitumia, na pia ni kampuni rahisi kutumia kwa mtu ambaye ni mgeni. Sasa basi, Sportbet unaweza ukaipata App Store kwa wale watu wa iPhone au ukaipata Play Store kwa watu wa Android, lakini pia unaweza ukaipata kwa website kama hivi. Mimi hapa natumia website, sija download. Matumizi ni yale yale, yani website na kuidownload ni sawa sawa. Kwa unaingia hapo unaandika Play Store, utaandika Sportbet kama utataka kufanya online. Twende sawa, haina tofauti yoyote kati ya website na online. Ukishamaliza hapo utafungua. Ukifungua hapo ita search kidogo. Yeah. Sasa kwa mtu ambaye ndo mara ya kwanza unaingia, muonekano wa Sportbet upo hivi. Kulia umetuandikia login, alafu join now. Sasa kwa mtu ambaye ndio kwa mara ya kwanza unaanza kubeti, utaenda sehemu ya kujoin. Ukienda sehemu ya kujoin hapo utafungua, itakuja kama hivi, itakwambia weka namba ya simu ili uweze kujisajili. Sasa maana ndio kwa mara ya kwanza unaanza kujisajili, utaweka namba ya simu hapo kama hivi. Baada ya kuweka namba ya simu hapo utaituma namba hiyo ya simu. Ukituma namba hiyo ya simu atakwambia weka password. Password unazoweka unaweka namba au spelling zisiwe chini ya 6. Mfano mimi password yangu hapa naandika Tanzania, Tanzania, Tanzania. Hii ndio password yangu. Megoma, naweza ikaniambia niweke labda na namba. Kwa Tanzania 123 ndio password yangu. Hapa ndaambiwa natumia OTP. Hiyo OTP inaingia kwenye namba yangu ya simu sasa, ambayo ndio hiyo ambayo nilikuwa nimeiandika hapo mwanzo. Hiyo OTP. Na subiri hiyo OTP, sometimes ina take time kidogo kutokana na mtandao. Nasubiri OTP, ambapo OTP ukishaingiza hapo utakuwa tayari. Sasa na nimeshapata OTP yangu ni 38 42 06. Haya, sasa nimeshaingiza OTP, kwa hiyo hapa tayari nimeshajisajili. Kitu cha kwanza ambacho nawashauri watu wengi ambao ni wageni kwenye mchezo wa kubeti, jifunze kusoma dashboard. Nikisema dashboard inamaanisha muonekano huu hapa. Yaani huu hapa, huu ndio dashboard yako. Ujue kuisoma. Ukiona umefungua website yako hapa imekuandikia deposit au imekuandikia kiasi cha pesa, maana yake tayari umeshaingia. Sasa hii sehemu iliyoandikwa kiasi cha pesa hapa tumeona T shilingi 00 ndio sehemu ambayo unatumia pia kuweka hela na kutoa hela. Kwa mfano ukigusa hapa kwenye deposit itakuja hapo. Tunaona hapa sehemu ya kwanza ni deposit, sehemu ya pili ni withdraw. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ukigusa hii deposit ndio unaweka kiasi sasa ambacho unataka kukiweka au kukibeti. Ukiweka hapo utaweka namba ya siri moja kwa moja utapushi, utakuwa umeshamaliza. Sasa ukishaweka pesa itaonekana hapa juu.
Kwa sehemu ya kwanza na kitu cha kwanza cha muhimu ambacho unapaswa kukijua ni jinsi ya kuweka pesa na jinsi ya kutoa. Kitu cha pili ni jinsi ya kutafuta michezo. Michezo iko pembeni hapa palipoandikwa search. Hii ni kutafuta mchezo, labda umeona timu mtandaoni, hapa kwenye dashboard yako haipo. Kwa hiyo jinsi ya kuisearch unagusa hapa. Ukigusa hapo utasearch, utaandika sasa hiyo timu, mfano Zambia. Mfano Zambia. Ukigusa Zambia hapo utasearch chini. Sorry nimekosea. Vile vile mfano Zambia. Ukigusa Zambia hapo utatafuta, kitafuta itakutafutia sasa mechi hiyo ya Zambia kama ipo. Kama haipo haitakuonyesha. Sasa mechi ya Zambia haipo. Nadhani hapo tumeelewana. Sasa sehemu ya pili ni hapa. Hii yote ni michezo ya leo. Tumeona kama hapa Friday leo ni Ijumaa tarehe 5 mwezi wa 9. Hii ndio michezo ya leo ambayo inachezwa. Mchezo wa kwanza, mchezo wa pili, mchezo wa tatu, mchezo wa nne, mchezo wa tano. Kwa hiyo hapa hii sasa ni michezo ya leo. Kitu kingine cha kukitambua, mfano mdogo kwenye mechi ya Somalia na Guinea, timu ambayo ndio imeanza kuandikwa, mfano Somalia. Somalia ndio timu ambayo iko nyumbani, Guinea ndio timu ambayo ipo ugenini. Kwa timu ya kwanza kuandikwa ni timu ambayo ipo nyumbani, timu ya pili ipo ugenini. Kwa hapa Denmark yuko nyumbani, Scotland yuko ugenini. Kitu muhimu sana hicho unapaswa kukijua, kwa sababu unaweza kuona mtu kaposti timu mtandaoni alafu akasema labda home win au home or draw, ukachanganyikiwa. Kwa hiyo ukiona home win au nini, hii timu ya kwanza ndo ya nyumbani. Au ukija sehemu ya pili hapa, hii ni sehemu ya odds. Odds tumeona hapa imeanza namba 12.50. Maana timu ya nyumbani imepewa odds 12. Katikati 5.4. Hii katikati ni draw. Mwisho ni 1.6. Kwa hiyo 1.6 ni odds ya Guinea, timu ya ugenini. 12 ni timu ya nyumbani. Katikati ni draw. Sasa odds ilivyo, timu ambayo ina odds nyingi ndio timu ambayo ina uhakika mdogo wa kushinda. Timu ambayo ina odds chache ndio timu ambayo ina uhakika mkubwa wa kushinda. Tumeenda sawa. Kwa hiyo ukigusa namba hapa, mwenye uhakika mkubwa wa kushinda ni Guinea ana odds 1.26. Huyu Somalia ana odds 1.12. Tunaona tofauti ulipo hapo. Ukija hapa chini kwenye kwa Denmark na Scotland, Scotland ana odds 6.30, alafu Denmark ana odds 1.55. Kwa unaona ni namna gani ambavyo odds ziko tofauti. Hapo tumeshaelewa jinsi ya kusoma dashboard. Aha, sehemu ya pili ni chini. Chini mkono wa kushoto pameandikwa main. Hapa main ni sehemu ya taarifa zako, labda na kuweka pesa na kutoa na kila kitu, ni njia nyingine ya pili. Sehemu ya tatu, sehemu ya pili kutoka mwisho pameandikwa open bets. Ni hapa unapofungua open bets. Sehemu ya pili kutoka mwisho chini mkono wa kushoto, mkono wa kulia. Hapa ukiwa umebeti mikeka yako unaikuta hapa. Kwa kama umebeti mikeka yako utaikuta imejipanga yote hapa. Zile timu zako, mikeka yako ambayo umebeti. Kwa hiyo ukishinda utaona hapa, ukiluzi pia utaona hapa. Yeah. Hivyo ni vitu vichache ambavyo ni muhimu. Okay. Sasa tunakuja kuangalia jinsi ya kusoma option au machaguo. Kuna mtu anataka kubeti labda machaguo mengine tofauti na haya. Mfano mechi ya Somalia na Guinea, wewe hautaki kubeti Guinea ashinde, labda unataka kubeti magoli. Kwa hiyo unagusa sehemu husika ya mchezo huo huo. Kwa hapo utagusa hapa katikati. Ukigusa katikati hapo itafunguka, itakuletea huo mchezo. Kwa hizi hapa zote ni option. Zote ni option. Na Sportbet na washauri watu wengi waitumie kwa sababu ina machaguo rahisi na mepesi. Mtu yoyote anaweza akaona. Mfano wa kwanza kabisa ni hapa kwenye neno one up. One up hapa option hii ni inatafsirika hivi. Ni kwamba one up, timu ambayo utaichezea one up iwe ya kwanza kupata goli utakuwa umeshinda. Timu ya kwa mfano hapo ukicheza one up away, au ni Guinea unachezea one up. Ukiwachezea Guinea one up ni kwamba Guinea akipata goli moja tu wewe tayari umeshinda.
Hata kama baadaye atakuja atafungwa. Hapa chini ni sehemu ya magoli over 1.5. Hapa ni magoli. Ukija chini hapa ni Arsenal cap. Kwa hizi hapa ndo option za kubeti. Pembeni huku kuna kona, kuna nini na kila kitu. Kwa ukiona kama hapa kwenye kona hawajakuwekea kitu, maana mechi hii haijawekewa machaguo hayo. Hapa kuna machaguo ya kipindi cha kwanza hivyo. Kwa hiyo kikubwa ni utulivu na kuwa makini. Cha kwanza ujue jinsi ya kujisajili. Cha pili ujue jinsi ya kuweka pesa na jinsi ya kutoa pesa. Cha tatu ujue jinsi ya kutafuta michezo. Cha nne ujue jinsi ya kutafuta option au ya kutafuta machaguo zaidi. Cha tano ujue jinsi ya kujua mkeka wako uko wapi, umekula au hujala. Baada ya hapo nadhani nitakuwa nimeeleweka. Kama hujanielewa, hapo chini kwenye linki kuna namba yangu ya simu, unaweza ukanitafuta nikakuelekeza zaidi kwa hii sehemu ya kwanza. Nitawaelekezeni bure tu bila kuchangia chochote, kwa sababu utajiri tupeane tu, tushirikiane. Kwa hiyo sasa kitu cha kwanza na cha muhimu kujifunza ni hii jinsi ya kujua hizo taarifa muhimu ambazo nimeshazitaja hapo. Alafu baada ya hapa sehemu itakayofuata nitaelekeza sasa hizo mbinu. Mbinu hizo siri ambazo watu wengi hawazifahamu kwenye huu mchezo wa kubeti. Twende sawa. Asante.